It's another day kwenye Entertainment News Feed. Na kushukuru wewe mtazamaji wa Global TV kwa ndio unanifanya mimi niweze kusimama hapa kwa kuniangalia. Anyways, kuna tuzo ambazo zinatolewa tarehe 31 mwezi wa 3 kwenye kijiji cha Makumbusho Posta, ambapo tuzo hizi zime aim kumuinua mwanamke ama niseme msichana anayechipukia kwenye tasnia ya sanaa tofauti tofauti. Zinaitwa AWAFFEST, ambapo kirefu chake ni African Women Arts and Farm Festival, ambapo mgeni rasmi kwenye tuzo hizo ni mwanadada Ini Edo ambaye ni actress wa Nigeria. Kwenye tuzo hizo kuna vinyang'anyiro vifuatavyo: Outstanding Women in Fashion, kuna Outstanding Women in Makeup Artist, kuna Outstanding Women in Films, kuna Outstanding Women in Music, ambapo one among the nominees aliyechaguliwa ni Ruby, na kwenye kurasa yake ya Instagram ameandika ifuatavyo kuonyesha jinsi gani amefurahia kuwa among the people ambao watashiriki kwenye tuzo hizo. Kwanza kabisa niseme asante, maana mmeona nafaa kuwepo kwenye tuzo hizi, lakini pia nimefurahi sana kwa kweli kuwepo kwa tuzo hizi, inatia moyo. Sina kikubwa cha kusema zaidi ya kuwashukuru wote mliochangia mimi kuwa mmoja kati ya hawa waliopo hapa. Asanteni, tuendelee kupiga kura. So as I said earlier, hizi tuzo ni za entertainment ambapo zinasaidia kuwanyanyua wanawake katika namna moja ama nyingine. So in case you want anyone among the nominees to win, just vote there na utampa ushindi kama ambavyo yeye anastahili. Hivi how does it feel uone kwamba mashabiki zako wanakupenda to the extent ya kukuchorea picha? Like kutoa imagination, kutokana na imagination ya huyo mtu ambaye amekuchora, ameweza kuunda picha ambayo haijawahi hata kupigwa. One among the favorite actress wa watu wengi, Omotola Jalade, she wrote on her Instagram account kama ifuatavyo, and she's so happy about it, kwani moja ya mashabiki zake ameweza kumchora without even having the pic of it. This is what she wrote on her Instagram account. Ameandika kama, "Can you believe this talent? We have never taken this picture. How this guy did this, I have no idea. If you love this pic, please acknowledge this artist. Thanks." Kisha akamtag Prince Arts. Picha hii imepigwa ambapo Omotola anaonekana akiwa na mume wake wakipata breakfast kama tunavyoona hapo, wamevaa mavazi ya bafuni, I guess ile ni taulo imefungwa, lakini wameshika vikombe vya chai. This really feels so happy, kwani Omotola feels good about it kwamba wewe kama msanii unaweza kupata picha ama zawadi kutoka kwa mashabiki zako. So let's keep on working hard na kuweza kuwa influence watu wengi ili waweze kuona kazi zetu na kuzifurahia. Now it's time for music, ambapo bado niko kule kule nchini Nigeria. I'm speaking about Davido, ambapo Davido kwenye his Instagram page, actually his Instagram story, he posted the following video showing him akirecord a track, a soundtrack with one among the best producers in the world. Speaking of about Timberland, lakini vile vile anatengeneza mdundo wa pamoja na mwanamuziki ama niseme rapper Ludacris. Nobody knows kwamba it's a single. We really don't know what is popping out, like what is about to happen, but trust me, I know there is something beautiful coming out from there. So keep it up, Davido, keep on influencing us. And apart from me, a lot of people have been congratulating the guy because he's so hardworking na mziki wake unazidi kutamba, na as you can see anafanya kazi na watu wakubwa sana, maproducer, wanamuziki. So keep it up, endelea kutunyanyua wa Afrika.
You're the one I want, oh. Before my liver start to fail, you're the one I need, oh. Before cassava start to hail.
Winding up kwenye entertainment news feed ya leo ni kutoka kwa mwanadada Nicki Minaj, Ambapo she's one among the best rapper in the world, na kama nilivyoonyesha pale at first kwamba mashabiki ni watu ambao wanamsupport mtu in one way or another na kumfanya aendelee kufanya kazi kwa bidii. So as you can see from the video hapo inaonyesha jinsi gani shabiki alivyotoka miles 3000 na kumfuata Nicki Minaj, na amechora tattoo kwenye mwili wake kama unavyoona, different parts of her body ameweza kujichora tattoo ya Nicki Minaj. This shows how much she loves Nicki Minaj. Though binadamu wameumbwa kuponda, kuna walioponda, kuna waliosifia, lakini through the video Nicki Minaj ameweza kuandika yafuatayo as a caption: "Love you for life, my sweet little baby." This is what Nicki Minaj wrote as a caption kwenye Instagram page yake, ambapo shabiki yake mmoja alikwea pipa ama niseme alitoka miles 3000 na kwa ajili ya kwenda kumwangalia Nicki Minaj akiwa akiperform on stage. And on her body she has different tattoos of Nicki Minaj. This proves how much she loves the woman or how much she appreciates Nicki Minaj. And kama unavyojua watu wengi sana wanakuwa wanapenda fans wao, kwani it is through their fans they are who they are today, or they are who they will be tomorrow. Actually, no, they are who they are today. So Nicki Minaj felt so happy about this, and she wrote the caption as I read before, and she feels so pleased, she feels so happy, and she feels so blessed of having those kind of fans who truly love her. Lakini kama tunavyojua watu lazima waponde. There are people ambao walisema kama this is stupid, this is what, this is that, lakini kuna wengine ambao walimcongratulate and wakasema kwamba it feels so good having such kind of fans.